Mungu anasema mimi ni Bwana nikuponyaye. Bwana hawezi kujichanganya ya kwamba analeta magonjwa na kisha yeye ndiye mponyaji na yeye ndiye kuleta magonjwa. Yeye ni mponyaji. Maandiko yasema vizuri ya kwamba katika Injili ya Yohana mlango wa 10 ubeti wa 10, mwivi huja kuiba, kuchinja na kuua. Na katika Biblia mwivi ni shetani. Bali mimi nimekuja muwe na uzima, kisha muwe na uzima tele tele. Mwivi huja kuiba na kuchinja na kuua. Yesu anasema bali mimi nimekuja muwe na uzima, kisha muwe na uzima tele tele. Ni katika maandiko matakatifu tunaelewa ukweli, tunaelewa, tunapata maarifa na kujua Mungu yuko upande gani. There is a dividing line. There is a distinction. Matendo ya Mungu ni haya, matendo ya shetani ni haya. Shetani huja kuiba, kuchinja na kuua, bali Yesu amekuja tuwe na uzima na uzima teletele. Mungu anasema kwamba utakapozingatia, utakaposikiliza vizuri, utakapopata neno langu, basi magonjwa haya ambayo yalikuja kwa Misri haitakuja kwako, kwa maana mimi ni Bwana Mungu nikuponyaye. Lazima kila mmoja wetu ajue hayo, na ili hilo neno liwe na manufaa na lifanye kazi ndani ya moyo wako ipasavyo. Amini na moyo wako wote ya kwamba, na ujue na moyo wako yote ya kwamba, na ukamate na roho yako yote ya kwamba Mungu ndiye mponyaji. I am the Lord that healeth you. Mimi ni Bwana nikuponyaye. Glory be to God. Tunapotazama maisha kidogo ya rafiki wetu katika Wafalme wa Pili mlango wa 20, tuanze tu hapo moja kwa haraka haraka. Wakati mfalme Hezekia alikuwa mgonjwa, siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana akasema, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati, neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako, tazama nitakuponya. Tazama nitakuponya. Hapa Mungu ndiye alikuwa amenena na akamwambia Hezekia, wakati wako wa kufa umefika, enenda ujitayarishe, panga nyumba yako vizuri, kwa maana unakufa. Lakini Hezekia hakutaka kukubaliana na hilo neno. Biblia inasema akautazama ukuta na akaanza kumlilia Mungu, akamsihi Bwana Mungu na kusema, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu. Unajua pale awali Mungu alisema, mtakaposikiza neno langu na kuenenda kwa njia ambazo zinaelekea vizuri, nitawaponya. Sitaruhusu magonjwa haya ya Misri yawakute. Akamkumbusha hapa huyu mfalme Hezekia, akasema, nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Sio machozi alifanya Mungu amsikie. Kile kilifanya Mungu amsikie ni kwamba yale maneno ambayo alimkumbusha Mungu ni ya kweli, yalikuwa ya kweli machoni pa Bwana.
Ni kama vile Mungu alikuwa na ushuhuda wa Ayubu, na ushuhuda wa Ayubu mbele za Mungu ulikuwa umejengea Ayubu ukuta wa moto ambao adui hangeweza kupenya. Na inaonekana hata Hezekia alikuwa ametenda mambo makubwa mazuri ya kupendeza machoni pa Mungu, ambayo kwa kweli yalimjengea ukuta wa moto vile vile, ambao kifo hakingeweza kupenya. Na kusihi Bwana ukumbuke, si ya kwamba Mungu usahau, lakini Mungu hupenda tuje kwake kwa maneno. Maandiko yasema mahali pengine, come words, njoo na maneno ambayo utamweleza Mungu naye yawe ni ya kweli, na Mungu atayaamini na atakuokoa. Kumbuka sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati. Unajua Isaya nabii alikuja akamwambia ujumbe wa Mungu, enda utaanzishe nyumba yako utakufa, enda. Na Isaya akaondoka. Lakini kabla hajaenda kabisa, huyu mtu wa Mungu akamlilia Mungu, na Mungu tena akamuita Isaya, Isaya, usiende, ngoja kidogo. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati, neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako, tazama nitakuponya. Tazama nitakuponya. Yaani nia ya Mungu, mapenzi ya Mungu ni kutuponya, ni tukae na uponyaji na hali ya afya nzuri, ili tuweze kufurahia maisha haya, ili tusiishi na majuto, ili tuweze kumtumikia pamoja na jamii zetu. Hiyo ndio furaha ya Mungu, tukae katika afya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu yasema katika kitabu cha Psalm, Zaburi 103 na ubeti wa 3. Naeleza mambo haya yote kwa sababu wakati umeshindwa, umeshikwa na shida, fikra zako wakati huo hazikui stable. Adui anakudanganya haya na yale. Pengine wewe ni mgonjwa kwa sababu ya hii, pengine ni wakati wako wa kufa, pengine sio mapenzi ya Mungu upone, pengine huyu ni Mungu amefanya haya. Yaani anakuyumbayumbisha shetani. Yaani kama huyajui mapenzi ya Mungu kamili, utayumbayumbishwa na adui, kwa maana ana take advantage ya kutojua kwako, kutojua ukweli, kutojua Mungu, kutojua moyo wa Mungu na kile kilicho ndani ya moyo wa Mungu kwa ajili yako na wanadamu wote. Kutojua hayo kuna kuweka mahali ambapo adui anakutarget kila saa. Adui anakutarget. Ni ya muhimu uwe upande mmoja, upande wa Mungu, ya kwamba haya ndiyo mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu. Huu ndio mpango Mungu alio nao kwa ajili yetu. Amemtuma Yesu ili tuwe na uzima, kisha tuwe na uzima teletele. Sio tu uzima, bali uzima na utele wake, utele wa uzima. Haleluya. Biblia yasema katika Zaburi 103 ubeti wa 3. Nafikiri naweza anza tu hapo moja haraka haraka. Daudi anasema, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu, ubeti wa pili, umuhimidi Bwana wala usizisahau fadhili zake zote. 3, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. And we can go on and on and on and on and on. Lakini ile nilikuwa ndani ni hii, akusamehe maovu yako yote, Akuponya magonjwa yako yote. Huyu Mungu anakuponya magonjwa yako yote. Ni mapenzi ya Mungu, ni furaha yake Bwana kukuponya magonjwa yako yote. Kanda hii tutaendelea nayo, ujumbe huu tunaendelea nao wiki ijayo. Mungu awabariki sana na Bwana awe pamoja nanyi. Amen. Thank you.